Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah leo tunakutana tena katika maudhui yetu katika darsa zetu za kila mara, na leo darsa yetu tutazungumzia utamaduni wa Muislamu. Kwanza lazima tufahamu kuwa Uislamu ni utaratibu kamili wa maisha uliofumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na unaoelekeza namna ya muumini anavyoweza kukiendea kila kipengele chake cha maisha yake ya kila siku ili kumwezesha kuishi kwa furaha na amani na kufikia lengo la kuishi katika maisha yake hapa ulimwenguni. Miongoni mwa vipengele muhimu vya maisha ambayo jamii haina budi kuviendea ni kipengele cha utamaduni au mila na desturi za jamii. Na sio kila mila na desturi za jamii ni katika lengo la maisha yake hapa duniani, hapana. Kuna mila nyingine hazifai, kuna mila nyingine ni potofu na zinaweza kusababisha madhara makubwa katika maisha ya mwanadamu. Kwa mfano, ukichunguza tamaduni za jamii mbalimbali utagundua kuwa hazimuinui mwanadamu na kumfikisha katika kilele cha hadhi yake, bali kinyume chake huteremsha hadhi yake na kuifanya duni kuliko ile ya wanyama. Kwa hivyo, ili mwanadamu abakie katika hadhi yake, basi lazima afuate utamaduni wa Kiislamu pekee, kwa sababu utamaduni huu umefumwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, mjuzi wa kila kitu na ni mwenye hekima. Kwa hiyo Waislamu tumehimizwa katika Qur'ani kuwa tusifate utamaduni au mila nyingine isipokuwa ile mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika Surati al-Baqara aya 130 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waman yarghabu an millati Ibrahima, na nani atakayejitenga na mila ya Ibrahim, illa man safiha nafsahu, isipokuwa yule anayeitia nafsi yake katika upumbavu. Walaqad istafainahu fi dunya, na kwa yakini sisi tulimchagua katika dunia. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na kwa hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Na katika surati Nisai aya ya 125 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman ahsanu dinan, na ni nani aliye bora kwa dini, mimman aslama wajhahu lillahi, kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Mwenyezi Mungu, wa huwa muhsinun, naye ni mwema, wattaba millata Ibrahima hanifa, na anafuata mila ya Ibrahim aliyekuwa Muislamu, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mwenyezi Mungu amemfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi chake. Kwa hivyo mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam iliyosisitizwa katika aya hizi ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtu kujikurubisha kwake kwa utii na unyenyekevu. Na huo ndio utamaduni wa Muislamu, kufuata maamrisho na kuyaacha yale makatazo. Katika surati al-Baqara aya ya 132 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wawaswa biha Ibrahimu banihi, na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, wa Yaquba ya baniya, na Yakubu pia akamuhusia, inna Allaha astafa lakumud-dina, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini yenu, fala tamutunna illa wa antum muslimun, na basi msife ila nanyi mmekuwa Waislamu. Hapa tunajifunza nini? Hapa tunajifunza kuwa hatua ya kwanza ya kufuata mila ya Nabii Ibrahim ni sisi wenyewe kujisalimisha kikweli kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho yake na kuyaacha makatazo yake. Hatua ya pili ya kufuata mila ya Nabii Ibrahim ni ile ya kuwahimiza waumini kufuata mwenendo wa maisha aliyoaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukiendea kila kipengele cha maisha ya kila siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kututhibitishia kwamba Wazi mwenendo wa Nabii Ibrahim ambao alayhi salam, ambao tunahimizwa tuige na tuufuate, na ndiyo mila yetu Waislamu. Katika surati Nahli aya 120 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, hakika Ibrahimu alikuwa kiongozi mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu tena mtiifu aliyekamilika. Walam yakum minal mushrikin, wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Hapa tunajifunza nini? Hapa tunajifunza kuwa mila na utamaduni wa Muislamu, yani Uislamu wa kweli, ni mila sio mila nyingine isiyokuwa ile ya kufuata vilivyo mwenendo na kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kipengele cha maisha ya mwanadamu. Sasa tuangalie vipengele vya utamaduni wa Kiislamu. Tumejifunza kuwa utamaduni wa Kiislamu ni mwenendo wa maisha unaofuata misingi ya Uislamu kwa kuichunga vilivyo mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukiendea kila kipengele cha maisha yake. Kwa hivyo kila kipengele cha maisha ya jamii ya Kiislamu ni kipengele cha utamaduni wa Kiislamu. Jambo la kwanza katika vipengele vya utamaduni wa Kiislamu ni tabia njema. Muislamu wa kweli ni yule anayejitahidi kwa kadiri ya uwezo wake kujipamba na tabia njema, na ndiyo mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo mienendo ya mitume vile vile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao tumeamrishwa tuigize mwenendo wao hatua kwa hatua. Kwa hivyo tabia njema ni utamaduni wa Muislamu. Katika surati Al-Ahzab aya 21 Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, bila shaka mnao mfano mwema kwa mtume wa Allah, liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir, kwa anayetarajia kwa Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Wa dhakara Allahu kathira, na akamkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tunatakiwa tumuigize ni mwenye tabia nzuri kweli kweli, kama alivyomsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alivyosema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe una tabia njema kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwasisitiza Waislamu kujivisha vazi la tabia njema. Akasema pia, aliyembora kuliko wote miongoni mwenu ni yule aliyewazidi wenziwe kwa tabia njema. Familia zetu tunatakiwa tuzilee katika mila na utamaduni wa Kiislamu, hasa katika suala zima la maadili, suala zima la maadili mema na tabia njema, kwani Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyatihi, kila mmoja ni mchunga na kila mchunga atakuja ulizwa kile alichokuwa akikichunga. Wazazi na walezi wa zama hizi, hebu tuangalie familia zetu, tunazilea katika utamaduni gani? Watoto wetu wamekuwa hawana adabu, watoto wetu wamekuwa hawana nidhamu, hawana heshima kwa wazazi wao, wala hawana heshima hata kwa walimu wao. Hawaheshimiani mpaka wenyewe kwa wenyewe, hawana tabia njema. Na ukikuta watoto ambao wameongoka, basi ni asilimia ndogo sana katika ulimwengu huu. Halafu sisi wazazi tunasema, ah, hawa ni watoto wa siku hizi. Huku tunakuwa tunajidanganya nafsi zetu. Kwa hivyo ni vyema kukumbushana Waislamu wote kuwa suala la kuwalea vijana wetu katika mila na maadili ya Kiislamu ni suala la msingi na ni la muhimu kuliko kuwafanyia jambo lolote. Wewe mzazi, hata ukiwajengea watoto wako majumba ya kifahari, hata ukawawekea watoto wako mapesa katika mabenki, ukawafungulia maakaunti mbalimbali, lakini kama hukuwafundisha maadili, hukuwafundisha maadili ya dini yao, hukuwalea vizuri, basi itakuwa umetwanga maji katika kinu. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna zawadi yoyote atakayoitoa mzazi kumpa mwanawe itakayozidi kumfanyia au kumfunza tabia njema. Kwa hivyo Waislamu, tunapoacha dhima hii ya kuwekea watoto wetu katika mila ya kuwalea watoto wetu katika mila ya Nabii Ibrahim, basi tutakuwa tumewapoteza vijana wetu na tutakosa wa kurithishwa katika uongozi wa kusimamisha Uislamu katika jamii. Vile vile kipengele chengine cha pili, vazi.
Vazi la Kiislamu. Vazi la Kiislamu ni sehemu ya utamaduni wa Kiislamu, nalo ni lile vazi linalomstiri aura ya mwanamke au aura ya mwanamme kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Lengo la vazi kwa jamii ya mwanadamu amelibainisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-A'raf aya ya 26 aliposema, ya bani Adam kad anzalna alaykum libasa, enyi wanadamu, hakika tumekuteremsheni nguo yuwari sawatikum warisha, zitakazoficha aura zenu, walibasu taqwa, na nguo za mapambo za uchamungu. Dhalika khairun, hizo ndizo bora. Dhalika min ayati llah la'allahum yadhakkarun, hiyo ni katika ishara ya Mwenyezi Mungu ili mpate kukumbuka. Mwanadamu wapo tofauti na wanyama, hilo lazima tulifahamu. Mnyama inamtosheleza ile nguo yake, au kwa wanyama wenye manyoya basi yanawatosheleza yale manyoya yao kuwastiri, lakini binadamu tumeteremshiwa vazi la kustiri aura zetu na vazi la uchamungu. Yaani tunatakiwa tujipambe au tuistiri miili yetu kwa kuifunika na kuistiri, na huu ndio utamaduni wa Kiislamu. Kama tunavyoelewa, aura ya mwanaume ni baina ya kitovu na magoti yake, lakini utaona maajabu ya sasa, utaona maajabu ya mitaani. Mwanaume wa Kiislamu anavaa bukta au anavaa pensi au anavaa taulo ya kiuno, anatoka nje ya nyumba yake au nje ya chumba chake, ima atakuwa anapiga mswaki, ima atakuwa anapiga stori na wenziwe, na hapo hapo pana watoto wake wa kike, hapo hapo pana wadogo zake, hapo hapo pana wakwe zake, bila hata ya kuona aibu. Hebu tujiulize maswali, je, hii ndiyo mila ya Nabii Ibrahimu alayhi salam? Au hayo ndiyo mafunzo ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam? Au huu ndio utamaduni wetu wa Kiislamu? Ukija kwa upande wa wanawake, ndiyo mtihani mtupu. Imethibiti kuwa aura ya mwanamke ni mwili wake wote isipokuwa uso wake na viganja vyake vya mikono. Leo mwanamke au wanawake kutembea bila stara ndio wameona maendeleo, na wengine wanakuambia kwamba wanakwenda na wakati. Lakini napenda kuwafahamisha wanawake wenzangu kwamba kutembea bila stara ni mila na utamaduni wa kisheitani. Pia hayo sio maendeleo, bali yatakuwa ni maondoleo. Na kama mtu anakwenda na wakati, lakini iko siku wakati utakwenda na binadamu. Asilimia kubwa ya wanawake wa zama hizi wametoka katika mila na utamaduni wa Kiislamu, mpaka vile vile wanatuaibisha hata sisi wanawake wenzao. Unaweza kumkuta mwanamke amekaa nje ya nyumbani kwake, pengine anaweza kuwa amevaa kanga moja tu kifuani, tena huku ananyonyesha, haoni aibu hata kutoa lile titi lake kumnyonyesha mtoto mbele ya watu. Mwanamke anatembea na skin tight, mwanamke huyo huyo anajiona kwamba yeye amevaa na amependeza. Kwa mantiki hii watanusurika vipi kaka zetu? Kwa mantiki hii watanusurika vipi baba zetu na watoto wetu kwa madhambi yanayofanywa au yanayotokana na macho? Kwa hiyo lazima kina mama turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujiingize katika utamaduni na mila zetu na utamaduni wetu wa Kiislamu. Jambo la tatu, utaratibu mzima wa kula na kunywa. Hata kula na kunywa vile vile katika Uislamu kuna utaratibu wake na kuna utamaduni wake. Muislamu wa kweli anatakiwa kuchunga miiko na kufuata utaratibu wakati wa kula na wakati wa kunywa uliowekwa kisheria. Katika Surati Al-Baqara aya 168 Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayuhan nas kulu mimma fil ardhi halalan tayyiba, enyi watu kuleni vile vilivyomo ardhini vya halali na vilivyokuwa vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika ya shaitani ni adui yenu aliyedhahiri. Na katika aya ya 172 Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vile vizuri ambavyo tumewaruzukuni. Washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, na mumshukuru Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi mnamwabudu yeye. Katika surati Al-A'raf aya 31 Allah anasema, Wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni na kunyweni lakini msifanye israfu. Innahu la yuhibbul musrifin, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wale wafanyao israfu. Katika aya hizi tumejifunza nini? Katika aya hizi Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuagiza kwamba kwanza tule tulivyo vilivyokuwa vya halali, pili tule vizuri tunavyovipenda, tatu tusifanye israfu katika kula na kunywa, na jambo la nne tumshukuru yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vile ambavyo ametuneemesha navyo. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuambia nini katika utamaduni wa kula? Amesema, idha akala ahadukum falyakul biyamini, atakapokula mmoja wenu ale kwa mkono wake wa kulia. Waliyakhudh biyamini, na achukue kwa mkono wake wa kulia. Waliyuti biyaminihi, na atoe kwa mkono wake wa kulia. Hivi ndivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam anavyotufundisha utamaduni wetu katika kula. Waislamu wengi wa zama hizi hawana utaratibu maalumu wakati wa kula, wanaiga mila zisizokuwa zetu na wengine wanajiona kuwa wapo sawa sawa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasimulia hawa katika surati Muhammad aya ya 12 aliposema, walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, yatamattauna, hujifaharisha hapa duniani, wayaakuluna kama taakulul an'am, na wanakula kama wanavyokula wanyama, wannaru mathwan lahum, na moto ndiyo makazi yao. Kawaida ya wanyama huwa wanakula, hawajui hichi halali wala hawajui hichi ni haramu. Wao hawajui, wanataka kujaza matumbo yao, hawajui kumshukuru Mwenyezi Mungu wala hawajui kuanza na bismillah, hawajui chochote, kwa sababu wao hawajui kitu wala hawana akili. Vile vile utamaduni wa Kiislamu unatufundisha mpaka adabu ya kulala. Kwanza kabla ya adabu ya kuanza kula, yani umetufundisha namna ya kula, sasa umetuwekea adabu ya mpaka vile unavyotaka kula. Kwanza kabla ya kula, wakati wa kula, baada ya kula na kula pamoja na watu. Hizi zote kuna utamaduni wetu ambao tumekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo ametufundisha hivyo, akasema kabla ya kuanza kula mtu anatakiwa kwanza akoshe mikono. Alislamu nadhifu, hapa tumeingia vile vile katika unadhifu wa Uislamu. Alislamu nadhifu, kwanza akoshe mikono, ahakikishe chakula anachokula ni halali, pia kula sehemu iliyokuwa safi. Kwa nini anatakiwa ale sehemu iliyokuwa safi? Kwa sababu kile chakula kitakachomwagika wakati wa kula anatakiwa akile. Lakini leo ukifanya hivyo utaonekana labda we mroho, utaonekana we umpitwa na wakati. Hapana, kile chakula unachodondosha basi unatakiwa ukile katika mafunzo na utamaduni wetu, na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe nguvu kutokana na chakula hicho unachokula. Vile vile wakati wa kula, kwanza kulitaja jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuanza kula. Vile vile kula kwa mkono wako wa kulia. Vile vile kula sehemu iliyokuelekea. Vile vile kukipooza chakula kama kitakuwa cha moto, na kula kwa kiasi bila ya kuvimbiwa, tofauti na wengine wanavyofanya. Huu ni utamaduni wetu wa Kiislamu. Baada ya kula vile vile ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuhakikisha kilichobaki kwenye mikono yenu au kwenye mikono ya mlaji, kabla ya kunawa anatakiwa arambe ile mikono yake. Lakini leo ukifanya hivyo utaonekana wewe tena unaweza kuulizwa hujashiba. Kumbe sio hivyo, unatakiwa urambe. Ndio katika mafundisho na utamaduni wetu. Pia na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumshukuru Allah, kuomba dua na kutoa shukurani kwa yule ambaye amekuandalia, amekutayarishia kile chakula ulichokula. Kama ni mwanamume ametayarishiwa na mkewe, basi atoe shukurani. Kama ameitwa ugeni, atoe shukurani. Kama mtu ameandaliwa chakula labda na watoto wake, atoe shukurani. Vile vile kuna utamaduni wa kula pamoja na watu. Anayekula katika kundi la watu anatakiwa awe kwanza, awe na heshima, awe na adabu. Asiwatangulie waliomzidi kiumri wala waliomzidi kielimu. Asile haraka haraka mpaka ikawapelekea wale anaokula nao ikawa anawaudhi. Vile vile hatakiwi mtu akumute Mikono yake wakati pale anakula na watu, na vile vile awasaidie anaokula nao kwa kitu wanachohitaji, kama vile mfano maji, labda wanahitaji tena chakula chengine hawajashiba. Kwa hiyo yule mdogo anatakiwa awasaidie wale anaokula nao, na haitakiwi mtu kukosoa chakula. Kuna baadhi ya watu wanakosoa chakula, anakwenda pengine kaalikwa, sasa kusema chakula kibaya, chakula hakijaiva, chakula hivi, chakula hivi. Hatakiwi mtu, haipendezi kabisa, hata kama kile chakula yeye hakukipenda. Ni bora tu kutoa udhuru au kutoa dharura. Huu ndio utamaduni wetu wa Kiislamu, na haya ndiyo mafunzo kutoka kwa Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na hizi ndiyo mila za Nabii Ibrahimu alaihi salam. Mpenzi mtazamaji, tujitahidi sana kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi sana kufata mafunzo ya Qur'ani, nini inatufunza, na tufate maelekezo yale tunayoambiwa. Na sisi tunapofanya hivyo, tuwaelekeze na familia zetu, tuwafundishe na watoto wetu. Mimi nakumbuka zamani mtu anakula mtoto na mtu mzima, akimaliza kula mtoto hata kama kashiba haondoki, atabaki pale pale mpaka wakubwa wamalize kula. Lakini leo walipokuwa watoto wetu hawana heshima na nidhamu, unakula na mtoto anakuacha wewe unakula, yeye ameshafika kwa kufika. Huu sio utamaduni wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atie imani na yakini ndani ya nyoyo zetu, atujalie kila la kheri, yale mazuri tunaokumbushana tuyafate na yale mabaya tunaokatazwa tuyaache. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.